Your holy name. Give him praise. We bless your name. Amen. Glory to God. Amen. God bless you. We can take our seats. Thank you, worship team. It is a good thing to praise the Lord. Siku ya leo ningependa kukuletea ujumbe ambao kichwa chake ama the heading of the message is Guarding Your Heart. Guarding Your Heart. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati moja mtumishi mmoja wa Mungu akakuja kwangu na alikuwa tu anataka mashauri, na akaniuliza, "Apostle, ningetaka uniambie siri mbili za maisha yako ambazo zimekusaidia kufaulu." Nikamwangalia, wakati nimwangalia sana akaniambia, "Sikuulizi maybe the deep secrets, but just tell me two secrets ambazo zimekusaidia kufika mahali ambapo umefika." And I shared with him two secrets ambazo when I reflected by the help of the Holy Spirit, nikaona kuna mambo mawili yamenisaidia kufika mahali ambapo nimefika. There could be more than that, but I shared as per his request two of them. And one of them ambao nilishare na yeye ni guarding my heart. Na nikamwelezea my journey of salvation and serving God. One of the things I have tried to do is to guard my heart. Praise the name of the living God. Na kwa sababu ninataka uwe mshindi, ningependa pia nikuzungumzie juu ya guarding your heart. The Bible says in the book of Proverbs chapter 4 and verse 23, if we can be given the Amplified Version, Proverbs 4:23, Amplified Version nasema, "Keep and guard your heart with all vigilance, and above all that you guard, for out of it flow the springs of life." Kwa ufupi, hiyo ni kumaanisha kwamba your life flows from your heart. And that is why the Bible says you guard your heart. I know biologically or physically, the heart is a blood pumping organ on the left side of your chest that is covered by the ribs. Si roho inakuanga hapa? Hiyo ni biological. Lakini biblically ama spiritually, every time, because the Bible has referred to the heart about over 200 times in the New Testament and over 600 times in the Old Testament. When the Bible refers to the heart, this is what it means. In the Bible, the heart is considered as a seat of life or strength. It means your mind, your entire emotional nature and will. So when the Bible is referring to your heart, it is considered as a seat of life where you get the strength and the capacity to be able to think well. That means it is a center of emotions. It is a center of your intellectual capacity And it is also the center of your willpower. And you know your willpower controls your morality. So the heart is the center of spiritual activity and all operations of human life. The heart is the center of spiritual activity and all operations of spiritual life. So your heart is the altar and your body is the outer court. So your heart is the altar and your body is the outer court. Throughout the Bible, we see that God is interested with our hearts. In the book of 1 Samuel, chapter 16 and verse 7, God said that when a man is looking at a person, he looks at the outward appearance, but God looks into the heart. But the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at things a man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. So when the Bible says that God is looking at your heart, it is not the blood pumping organ. It is your mind, it is your emotions, it is your will that carries your morality. And that is why the Bible says, guard your heart with all diligence. Kwa hivyo ni kumaanisha kama kuna bidii unafaa kuweka, that is not just a personal secret ambayo naweza kusema ni personal ya kwamba mimi Mungu amenisaidia. It is very biblical. Biblia inasema ya kwamba guard your heart with all diligence, because your life flows from your heart. So whatever you see in the outside, it comes from the inside. So if you want to change your outside, you change where? The inside. Many people struggle with the outside. Huh? But the Bible says, if you clean a cup in the inside, outside, it is going to be clean. Praise the name of the living God. Hallelujah. Brethren, I want to share with us that guarding your heart is very, very important, especially as a believer. And even if you are not a believer, you need to know how to guard your heart. Praise the name of the living God. In the book of Matthew chapter 12 and verse 33, make a tree good and its fruit will be good. Or make a tree bad and its fruit will be bad. For a tree is recognized by its fruit. Verse 34, you brood of vipers, how can you who are evil say anything good? For out of the overflow of the heart, the mouth speaks. The good man brings good things out of the good stored up in him. And the evil man brings evil things out of the evil stored up in him. Jesus is saying, when you make a tree good, the fruit is also going to be good. He was referring to the heart. If you change the heart, the fruit is going to be good, because the outcome of your life is determined by what you carry in the heart. And that is what Jesus confirmed in the book of Matthew chapter 15. If you read from verse 18, Matthew 15 and 15 and from verse 18, the Bible says, but the things that come out of the mouth come from the heart, and this make a man unclean. For out of the heart comes what? Number one, evil thoughts. Out of the heart comes murder, Adultery, sexual immorality, theft, false testimony. Shetani akitaka uwe muovu, anaweka uovu katika moyo wako, anaweka uuaji, anaweka mambo ya sexual immorality, wizi, false testimony and slander. Verse 20 inasema, these are what make a man unclean, but eating with unwashed hands does not make him unclean. That means there are things that defile your heart. Na kwa sababu tuko katika season that we are going back to our helper, tunataka kumrejesha Roho Mtakatifu. The Bible says your body is a temple of the Holy Spirit. And the Holy Spirit does not just live in your body. We have said the heart is a center of spiritual activity. So when the Holy Spirit is coming, he will look at the condition of your heart. Mtu yoyote ambaye, the Bible has described many kinds of hearts. And let me tell you, you carry one kind of those hearts. Biblia inaongea juu ya wicked heart. Bwana asifiwe sana. Biblia inaongea juu ya heart that is full of bitterness. Biblia inaongea juu ya broken hearts. Praise the name of the living God. Wounded hearts. You carry one kind of those hearts. Biblia inaongea juu ya hearts of stone, watu walio na mioyo migumu ambapo kubadilika inakuwa ni ngumu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. So mimi katika maisha yangu ya safari ya wokovu, kuna kitu tu Mungu alinifundisha juu ya kulinda moyo wangu, na nikawa very intentional ya kwamba nitalinda moyo wangu, na nikawa Mungu amenisaidia tu katika ile hali tu ya kuweza, mimi kuna wakati naweza kujua season hii kuna kitu ambacho adui anataka ku attack moyo wangu nacho. Naweza kudiscern because the arrows of the enemy huwa zinalenga moyo wako. Kuna wakati adui anaweza taka akulenge na discouragement, na unatafutwa na roho ya discouragement kabisa. If you are not aware that you need to guard your heart against the spirit of discouragement, unaweza kuvunjika moyo na ukaachilia mambo ya Mungu na ukaondoka katika njia za Bwana. Kuna watu walikuwa discouraged, akatembea akaingia kwa baa, akasema hata mimi hii nitaikunywa, sio pesa nimekosa. Na ukimuuliza vizuri, imekuwaje umerudia pombe? Ilianza na kuvunjika moyo. Na yule mtu anavunjika moyo, sio kwamba Mungu hajakuwa mwaminifu, ako na baraka za kuhesabu. Ndiyo kunaweza kuwa na jambo moja ama lingine, kwa sababu maisha yetu bado hayajakamilika, we are still working the progress. So kuna wakati naweza kujua discouragement inanitafuta. Kuna wakati naweza kujua maroho ya immorality yananitafuta. Kuna wakati naweza kujua pride imerushwa kwangu. Praise the name of the living God. Because shetani hakufukuzwa juu mbinguni kwa sababu ya kuiba ama kufanya usherati, ni kiburi. Na adui anaweza kukurushia kiburi, na anajua pride comes before a fall. Anajua once pride comes into your life, atakuleta chini. Because the Bible says that God gives grace to the humble, but he opposes the proud. Anajua kiburi kikiingia ndani yako, neema ya Mungu itaondoka na atakuweza kulinda moyo wako. Nimepitia mambo mazito katika maisha ya kunivunja moyo, lakini Mungu akanisaidia kulinda na kupigania moyo wangu. Nikakosa kuvunjika moyo, nikakosa kuiondokea imani, nikakosa kuiondokea kazi ya Mungu, kwa sababu hata unaweza kuwa hapa and you carry A discouraged heart or a broken heart. Your heart is under attack. And many people don't know when their hearts are under attack. Many people don't know how to guard their heart. Praise the name of the living God. Unajua mtu akishika kitu anataka kukurushia, utafunika ile sehemu ambayo ni sensitive. Wengine huwa tunafunika macho. Ha? Kwa sababu unajua macho yako ikipatwa na kitu ama kichwa, pengine utaumia sana. Lakini katika your spiritual walk, kama kuna sehemu unafaa kuguard, kukinga, ni kukinga moyo. Because the life, the issues of life, they flow from the heart. That is a wellspring. And once the wellspring is poisoned, your whole life is poisoned. Praise the name of the living God. Hallelujah. So mimi naweza kushiriki na wewe kwa sababu natamani ufaulu, ya kwamba mtu akijua siri ya kulinda moyo wake ataenda mbali. Ukijua siri ya kulinda moyo wako, ujue ya kwamba kuna mambo yanatafuta kuingia. Mwimbaji mmoja akaimba anasema, adui anatafuta kupanda magugu ndani ya moyo wako. Anatafuta kila wakati aone ni nini naweza weka ndani ya Apostle Kimani imuangushe. So atajaribu kupanda uovu, wakati mwingine atajaribu kupanda maroho ya kiburi. Ha? Wakati mwingine unaweza kuta maroho ya deception unakabiliana nayo, yaani ya kufarakanisha imani yako. Yaani kuulize sasa, huyu hata Mungu naamini kweli ako? Ha? Maroho ambayo inaleta confusion katika imani. We ni mtu ame experience presence ya Mungu, we ni mtu ame experience wema wa Mungu, lakini unafika mahali unaona ni kama Mungu hayuko, kama Mungu sio mwaminifu. Unaanza kuwa na shaka na unaanza kuona ni kana kwamba hata imani tumeamini ni bure. That is an attack ambayo inatafuta moyo wako, na ukiikubalia, wapendwa, mimi najifundisha na kuona watu wengi walioondolewa katika imani. Wengine walikuwa wameinuliwa sana, lakini akaenda kuwa mlevi. Aliingiaje kwa ulevi? Attack ya moyo. Wengi walianza vizuri, waliweza kuondolewa namna gani? Attack ya moyo. Kulifika mahali and their hearts were under attack, na pengine haukudiscern. Praise the name of the living God. Hata mambo inaweza kuinuka kwa biashara, iinuke kwa jamii, iinuke kanisani, na kile kitu kinatafutwa ni moyo wako unaotafutwa. Ha? Na usipojua hizi challenges zimenipata, zinatafuta moyo na uguard. Ha? Me, there are times I've intentionally prayed for my heart. I cry to God and tell God, help my heart. Saidia moyo wangu ya kwamba mambo haya yanayonitafuta hayatanishinda. Because you must be intentional kuombea moyo wako. When the Bible says above all else, guard your heart, inakwambia moyo wako ndio unatafutwa sana na maadui wote wa maisha yako. Na kama kuna mahali shetani anajua akikupata, akipata sehemu ile amepata maisha yako. Shetani anajua akipata moyo wa mtu amekupata. Apate hisia zako, apate mawazo yako, apate uwezo wako wa kuamua, akudhoofishe. Uwe hauna ile will power, hauna uwezo wa kufanya uamuzi, ama ukifanya uamuzi hauna uwezo wa kutekeleza kile ambacho umeamua. Nataka nikwambia kwamba maisha yako yatakuwa katika hali ya hatari. Mungu akituangalia vile tuko hapa sisi wote, wale wako kule nje wanaotazama, Mungu anaweza kujua unabeba moyo wa aina gani. What is the condition of your heart? And every time you go before the Lord, God is so much interested with the condition of your heart than anything else. Praise the name of the living God. God knows a healthy heart will give him a healthy believer or a healthy servant of God. Lakini if your heart is not healthy, moyo wako umeingiwa na hali ya discouragement na kuvunjika. Wengine mioyo yao wanabeba bado uchungu, mambo waliopitia wakiwa watoto hawajawahi weza kuyashughulikia. The Bible says in the book of Hebrews 12 and verse 15, 12 and verse 15, see to it that no one misses the grace of God, and that no bitter root grows up to cause trouble and defile many. The Bible says when you miss the grace of God, a bitter root will grow up and cause trouble and defile many. That means we need God's grace to guard our heart, that nothing will grow in our heart that is not of God. Doesn't matter it is bitterness, it is discouragement, it is spirits of immorality. Praise the name of the living God. Hallelujah. That are going to grow in our hearts. You know, I love the wisdom of Prophet Nathan. Prophet Nathan, when David sinned, he went to David. And because he knew as much as David had sinned, he is still the king. He went to him with a lot of wisdom. And you see how Nathan approached David. Alimwambia kuna mtu mmoja ambaye alipata mgeni, na version zingine zinasema a traveler. Na wakati alipata mgeni, ijapokuwa alikuwa amebarikiwa na mali nyingi, alienda kwa jirani ambaye alikuwa tuna kakondoo kamoja, alikuwa analala na hiyo kondoo, anakaa naye. Huyu tajiri alienda akachukua ile kondoo ya yule jirani, akachinjia yule mgeni. Wakati Nathan alielezea, David alisema huyo mtu anafaa kukufa. Nathan akamwambia huyo mtu ni wewe. Praise the name of the living God. Hallelujah. But I look at this statement. Alimwambia kwamba huyu mtu alipata a traveler. Yaani kumaanisha alitembelewa. Kwa hivyo ni kumaanisha Daudi wakati alilala na Bathsheba ni kutembelewa, alitembelewa. Ndio akaenda kuchukua mke wa Uria. Akasahau Mungu amempatia wives and concubines. Akaenda kuchukua mke mmoja wa mtumishi wake katika jeshi anaitwa Uria. But I want you to see that statement, a traveler. Kuna wakati hata wewe huwa unatembelewa. Praise the name of the living God. Hakuna mtu huwa atembelewi. Hallelujah. Uliza jirani, ulitembelewa lini mwisho? Wengine wametembelewa asubuhi ya leo. Ha? Wengine unaweza kutembelewa hata kwa ibada. Hallelujah. Ha? Na ni vizuri mtu kujua wakati ninatembelewa, kwa sababu unapotembelewa adui huwa anatembelea moyo wako. Ha? Kuna mambo yanatafuta moyo wako yaingie. Praise the name of the living God. Wengine shetani anaweza kupiga na roho ya greed. Yaani unaanza kuwa na tamaa ya vitu, tamaa ya mali. Na shetani anajua hii tamaa itakufanya ucompromise imani yako. Lakini compromise imezaliwa na greed, imeanzwa na tamaa. Unakuwa uko tayari kufanya chochote ndio uweze kupata mali. Kumbe mgeni ambaye amekuja ni mgeni ambaye anaitwa greed, anaitwa tamaa. Unaanza kufanya mambo ambayo Mungu hajakuitia, unaanza kupita mipaka, na kile ambacho kinakuongoza ulipigwa na roho ya tamaa.
Nawezaje kuwa na nyumba ya ghorofa? Kwa nini wanaume wengine wanachukua rent? Hata mimi naweza kuchukua rent. Kwa nini wanaume wengine wanaenda na gari kubwa? Hata mimi naweza enda na gari kubwa. Unapigwa na roho ya tamaa. Unaanza kuingia kutafuta vitu ambavyo wakati wake haujafika. Unaingia kwa madeni ambayo siyo ya kiungu. Shetani anaweka mitego kwa sababu anajua sasa sio Mungu anakuongoza. Ameshika moyo wako na roho ya tamaa. Kuna vitu unaona mbele na anajua hii ndio itakayokuingiza katika shida. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema sisi wote ni wanadamu, mimi, wewe, lakini kile kitu kinaweza kutupatia ushindi katika maisha haya na tukaweze kumsimamia Mungu kwa miaka mingi ama kwa maisha yetu yote, it is when you understand the secret of guarding your heart. Ukijua siri ya kulinda moyo wako. Kuna wakati unatafutwa na maroho ya prayerlessness. Ha? Uingie usingizi wa kiroho. Ha? Uingie usingizi wa kiroho. Na unakuta hii maroho ya prayerlessness inakujanga na maroho ya urafi. Unakuta uko na appetite ingine. Praise the name of the living God. Paka unasikia unaambia watu mimi ni waya tu siwezi kukula. I can eat anything. Yaani unasikia kukula tu, uko na appetite ingine, kumbe umetembelewa na mgeni. Na huyu mgeni anaitwa gluttony, roho ya urafi. Pole pole unaanza kuzimia, vile ulikuwa unaomba hauwezi kuomba tena. Brethren, you must know how to guard your heart. Guarding your heart. There are so many things that are seeking. There are so many arrows the enemy is throwing, and they are targeting your heart. Because the enemy knows whatever gets into your heart now will flow into the rest of your life. Praise the name of the living God. So you must keep watching. Keep watch. Ni nini adui anataka kunirushia? Ni nini anatafuta kuingiza ndani ya moyo wangu? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Your heart. Not that blood pumping organ. Sio hiyo inapiga damu. It is a seat of your life, the seat of your strength. Umeshawahi kusikia watu wakisema aki ako na roho mbaya? Kama ingekuwa ni hiyo ya kupiga damu si angekufa. Kwa hivyo hata watu ukisikia wakisema ako na roho mbaya, sio hiyo roho ya kupiga damu, kwa sababu kama niyo ingekuwa mbaya angekuwa amekufa. Kwa hivyo hata watu wakisema aki ako na roho mbaya, wanamaanisha pengine emotional life yake, mahisia. Wengine wanataka Mungu akutumie, lakini uko na mahisia kali kali. Hiyo mahisia uko naye. You know, the Bible also speaks of a clean heart. Niumbie moyo safi. Unaweza kumwambia Bwana, niumbie moyo safi. The Bible says of a contrite and a broken heart. Hizi ndio mioyo Mungu huwa anatafuta. David was a man with a contrite and a broken heart. Mtu ambaye Saul alifanya dhambi, alirebel. Daudi pia hata aliua. Lakini Daudi alisamehewa na akaendelea, Biblia inasema ya kwamba he fulfilled God's purpose in his generation. Lakini ukiangalia mambo yale alifanya, ungefikiria David hatatoboa. Lakini kwa sababu ako na a contrite heart, moyo wenye kutubu na moyo wenye kuvunjika mbele za Mungu, moyo huo ukamsaidia Daudi akaweza kufikia hatima yake. Ni vizuri kujiuliza, mimi nakuanga na moyo wa aina gani? Mimi nakuanga na moyo ambao ni contrite, moyo ambao uko na ile hali ya kutubu na uko na hali ya kuvunjika. You know, you could be having a heart of stone. Moyo ambao ni mgumu.
Na hata kubadilika, ya? Inakuwa ni ngumu kwako kuchange. It's a problem with the heart. Yeah? Even when you are convicted, you still persist in evil and wickedness and rebellion. That heart can lead you to destruction. Huyo moyo mgumu hautaki kubadilika hata wakati umejua ukweli. Huyo moyo unaweza kukuletea kuangamizwa na hasira na ghadhabu ya Bwana. Lakini mtu ambaye ako na moyo hata akiona makosa, I told you kuna wakati Mungu alinizungumzia akaniambia nitakuinua, lakini uwe na moyo wa kutubu. Moyo ambao ukiona makosa. You know there are people who are very hard to say sorry. Even in marriage. Huh? Even in life. Kuna watu hata akiona amekukanyanga mguu, baadaye aombe msamaha, ana insist ni wewe umeweka mguu vibaya. Hawezi. Ile tu kusema sorry, pole. Sasa na wewe unaweka miguu namna gani hapa kwa barabara? Praise the name of the living God. Kuna watu kuomba msamaha ni ngumu. And you know in relationships, in marriage, in life, utakosea. Na mtu ambaye ako na moyo wa kuomba msamaha na kutubu, sio tu kwa Mungu, hata kwa wanadamu. Praise the name of the living God. Utakuwa mwepesi wa kusema nimekosea. Unamwambia mke wako, unamwambia mume wako ya kwamba nimekosea. Ha? Lakini kuna watu wako na mioyo migumu. Ya, afadhali ndoa ivunjike. Nasema mimi siwezi kuomba mtu msamaha kwani yeye ndiye Mungu. Lakini you see, it's a heart condition. Kama unaweza omba Mungu msamaha, hata watu sio ngumu kwako kuomba msamaha. It's a condition of the heart. Na kuna watu maisha yao yanakuwa destroyed kwa sababu ya condition ya mioyo yao. The Bible says in Romans chapter 1 and verse 21. Romans chapter 1 and verse 21. The Bible says, for although they knew God, they never glorified him as God, nor gave thanks to him. But their thinking became futile, and their foolish hearts were darkened. That means mtu anaweza kuwa na a foolish heart. There are many kinds of hearts described in the Bible, but the Bible says their foolish hearts were darkened. Yaani ni moyo ulio na ujinga na umejawa na giza. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kujiombea. Unasema, Mungu, ondoa ujinga ndani ya moyo wangu na uondoe giza ndani ya moyo wangu. Si ni kweli? Ephesians chapter 1 and verse 17. Paul alikuwa analiombea kanisa na alikuwa anasema, I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation so that you may know him better. I pray also that the eyes of your heart, moyo unakuanga na macho, may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saints. When the eyes of your heart are opened and your heart is enlightened, you possess the knowledge that you require to know what God requires of you and what God has kept in store for you. Yaani kuna jinsi moyo wako unafunguliwa. Paulo alipotumwa kwa watu wa mataifa aliambiwa ukawageuze kutoka kwa giza, kwa sababu mioyo yao imejawa giza. Ukiona watu wanaabudu sanamu, ukiona watu wana glorify uovu, ni giza imejaa katika mioyo yao. Na unaweza kujiombea na ukamwambia, oh God, don't give me a foolish heart. Like a man in the Bible was called Nabal. The Bible says he had a foolish heart. Ni mtu ambaye hangeweza kudiscern Anapaswa kufanya nini? Unajua, when you have a wise heart, ha? Kama vile Mungu alimpatia Solomon, he was given a wise heart. Wakati moyo wako uko na hekima, unajua unapaswa kufanya nini. Unajua ni nini ambayo utafanya ambayo itakusaidia katika maisha yako. You possess knowledge ambayo inakusaidia to unlock your destiny. The Bible says it is the Lord your God who teacheth you how to profit or to make profit. Yaani moyo wako kunakuwa na knowledge ya kwamba nikiishi hivi nitafaidika. Bwana asifiwe sana. Nikiishi hivi ha, maisha yangu yatafunguka. Nikifuata hizi kanuni, maisha yangu hayana budi kubarikiwa. But when you have a foolish heart, hata hujui ufanye nini, haujui utembelee njia gani, ha? Na hiyo inakutatiza kwa sababu itakuwa, Biblia inasema hata ujinga huo unanajisi mtu, unakuwa defiled kwa sababu moyo wako hauwezi kupambanua ni nini Mungu anahitaji kutoka kwako, na unakuta ya kwamba umekataliwa katika nafasi ambayo Mungu angetamani kukutumia. Nataka kusema nini? Pray for your heart and guard your heart with all diligence. Siku ya leo ninapoongea, kuna wale wageni wamekutembelea, mishale imerushwa ndani ya moyo wako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kuna mambo unafaa ujue jinsi ya kuyaondoa. Hata hiyo hekima, mambo ya kirusho unayaondoa. Praise the name of the living God. The Bible describes so many types of heart. The Bible says a merry heart is medicine to the bone. There are people who have a merry heart. Yani wao huwa mioyo yao iko na furaha. Na watu wengine lazima ujiulize, furaha yangu, because the joy of the Lord is your strength. Do you know the enemy can steal your joy? Because when he steals your joy, you become weak. You try to rise, you cannot rise, because the joy of the Lord is your strength. Wengine joy iliibiwa kwa sababu watoto wako walipoatakiwa, furaha ikapotea. Wakati mume wako aliatakiwa, furaha yako ikapotea. Wacha nikwambie, ni ushindi mkubwa wakati haijalishi nini imefanyika na furaha yako haijaibiwa. Praise the name of the living God. Paul alikuwa gerezani na alikuwa anasema rejoice. And I say again, rejoice. Na yule anasema rejoice, ako gerezani. Na wale anaambia wanatembea barabara za Nakuru City, lakini hawana furaha. Shetani akiiba furaha yako amekudhoofisha. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says a merry heart is medicine to the bone. Watu ambao mioyo yao huwa na furaha, hata kugonjeka ni ngumu. Praise the name of the living God. Na watu wale furaha yao imeibiwa, wewe ndiye unakuanga tester. Kama kuna homa fulani Nakuru, tunaweza kujua na wewe, kwa sababu lazima ikupate kwanza. Yaani unakuanga immunity yako iko chini. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na wengine inawezekana furaha yako iliibiwa ukiwa mtoto. Mambo yale ulipitia katika utoto wako, hali zile ulizopitia katika utoto wako zikaiba furaha katika maisha yako, na hujawahi kujua kupigania moyo wako urejeshewe furaha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya shida ulizopitia. Unajua zamani wakati nyumbani kulikuwa na shida sana, hata ukicheka mama alikuwa anauliza urathe kioneke nini na kuchekesha, kuna kitu ya kucheka hapa? Ha? Yaani kwa hivyo ilikuwa ni vizuri mkae kama mmekasirika na kusiwe mtu anacheka. Ha? Praise the name of the living God. Yaani unaona kucheka ni kama crime. Unatuonyesha meno namna gani hapa na yaani unakuta watu wanaongea vibaya na wewe ni kafuraha tu umesikia, hata kama hakuna chakula, hata kama nguo iko na kiraka, hata kama nyumba inanyesha, hata kama kuna kunguni, furaha ya Bwana Ni nguvu zako. Praise the name of the living God. Hey, receive the joy of the Lord. The joy of the Lord is your strength. Don't let the devil steal your joy. Hata kama mzee amehama na amebeba nguo, hebu mpigie simu ukicheka. Ha? Ithe wa Njoroge, Ngai, kaĩ ũraingĩrirwo nĩ kĩ? Lakini sio kupiga simu kama unalia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Akiona uko na furaha, anajua ni yeye anapoteza. Wewe bado haujapoteza, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zako. Hata ukienda kudai deni, wacha kwenda kudai deni na hasira. Praise the name of the living God. Hebu dai mtu deni na furaha. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Unaniambia apostle ati nikienda nikicheka kweli nitalipwa pesa yangu. Ha? When you are joyful, you carry an anointing. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of Hebrews chapter 1 and verse 8. Hebrews chapter 1 and verse 8. That is why when revivals come, the Holy Spirit releases laughter. Let's go to verse 9. The Bible says, you have loved righteousness and hated wickedness. Therefore, God, your God, has set you above your companions by anointing you with the oil of joy. Ukiangalia version zingine, this anointing of the oil of joy, let's read New King James Version, inasema, has anointed you with the oil of gladness more than your companions. Yani when God anoints you with the oil of joy or gladness, it raises you, it is to exalt you above your companions. Praise the name of the living God. Ukisikia kifuraha furaha kinaingia ndani yako, hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anataka kukuinua. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Unasikia tu kufurahi na hata mambo sio mazuri. It is a sign ya kwamba Mungu amekupatia the oil of gladness, the oil of joy ya kuweza kukuinua. Bwana asifiwe sana. Lakini ukikaa kama uko under attack, ya kwamba moyo wako hauna furaha. The Bible says the kingdom of God is joy, righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Mahali kuna ufalme wa Mungu, kama kuna ufalme wa Mungu ndani yako, utakuwa na furaha. Praise the name of the living God. Hata ukiwa katika kitanda cha hospitali, wakati uko na furaha, shetani hata kufinyilia. I know it is sometimes very hard to laugh when you are sick, but you can have a heart that is full of gladness no matter the condition. You need to guard your heart. Shetani anakuambia kwa hii shida Mungu amekuacha, ona vile unateseka na magonjwa, ona vile unateseka na madeni, ona vile uko na shida, na wewe unaingiwa na hizo attacks, unaona kabisa Mungu ameniwacha, unaanza kuwa na ile hali ya kuvunjika moyo. Wengine hata unakuwa na uchungu na Mungu. Wengine hata unaanza kuuliza Mungu maswali mazito. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu bitterness imekuingia. May you receive the grace to guard your heart from today in the mighty name of Jesus. Ninakutangazia moyo wako hautapandwa uovu na shetani katika jina la Yesu. Oh, ninawaombea hata Mungu akiwainua, kiburi hakitawahi kupandwa. Shetani aliingiwa na kiburi wakati alikuwa kule juu mbinguni, mabawa yake alikuwa anatoa muziki, alikuwa anatembea juu ya makaa ya moto. Oh, akaingiwa na kiburi. Ninakuombea hata ukiinuliwa, guard your heart from pride. Guard your heart. Mwambie Mungu, mimi ni yule ule ambaye alikuwa analalia gunia, ambaye alikuwa anaenda na baiskeli. Haya ni matendo yako, sitachukua utukufu wako, nitaendelea kunyenyekea kwa sababu ni wewe umetenda haya yote na ni ya kupendeza. Haijalishi kiwango umeinuliwa, pigana na kiburi kisipandwe ndani ya moyo wako. Praise the name of the living God. Kuna watu tunaona katika Biblia wakati walipobarikiwa wakainuka na kiburi, na baadaye Wakaanguka. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hata ukiona umesimama katika utakatifu, nataka nikuambia kwamba guard your heart. Kuna watu walikuwa wamesimama kama wewe, lakini mishale ya uovu ikarushwa na wakabadilika, wakaanza kulala na wanawake right, left, center, wakaanza kulala na wanaume, wakaanza kunywa pombe, wakaanza kufanya vituko. But they were once in the front line in the house of God. You must continue guarding your heart. You must continue fighting for your heart. Praise the name of the living God. Ya kwamba chochote Mungu hataki kiingie ndani yako hakitawahi kupata nafasi katika maisha yako. Na hii ni vita ya kila siku. Praise the name of the living God. Unaweza kuamka siku moja na usikie ni kama uko discouraged. Maroho ya discouragement yanarushwa kwako. Lazima you guard your heart na useme ya kwamba I refuse to be discouraged. I refuse to give up on God in the mighty name of Jesus. Wakati mwingine watu watakufanyia mambo, Lakini you must guard your heart. Me, I cannot give an excuse ya kwamba ni mtu alifanya kitu ndio niko bitter. No, I must guard my heart. Haijalishi nani amenifanyia nini, nilijua ya kwamba lazima nilinde moyo wangu, sitaingiwa na uchungu. Praise the name of the living God. Lazima ulinde moyo wako usiingiwe na maroho ya slander. The Bible says slandering comes from the heart. Na kuna watu mioyo yao kile wanafurahia sana ni kuongea maneno ya watu. Praise the name of the living God. Slandering people, right, left, center. It is a problem in your heart. When you have a clean heart, hauna haja ya kusengenya watu. Hauna haja na maisha ya watu, nini inaendelea. Praise the name of the living God. Lakini kuna watu kazi yao ni kutafuta maneno huku na huku. They have a problem in their heart. Ya kwamba kabla haujaongea maneno ya mtu ni kama wewe ni mgonjwa. Dawa yako ni kusengenya. Afadhali uende milima na mabonde ukitafuta mtu wa kusengenya na yeye. Alafu nasikia, hey, ndaigua wega, nimesikia vizuri. Na ile inafanya usikie vizuri ni kwa sababu umeongea maneno ya watu. Kama hujaongea maneno ya watu, wewe ni kama mtu mgonjwa. May God deliver your heart in the mighty name of Jesus. Oh, may God deliver my heart. Chochote ambacho hakijatokana na Mungu, si Mungu aniondolee katika jina la Yesu. Wapendwa, kulinda moyo wako ni siri kubwa katika wokovu. Moyo wako unatafutwa kila siku, kila kuchao. Adui kuna mambo angetaka yaingie. Sometimes adui angetaka hata uweze ku misinterpret God. Ayubu aliambiwa na mke wake, laani Mungu ukufe. Kwa nini Mungu anakufanyia hii? Lakini hakuwa anajua, mke wa Ayubu hakuwa anajua Mungu hana intention mbaya. In fact ni mtu ambaye amepata na akasema, I can trust Job with this kind of test. Praise the name of the living God. Wakati mwingine unaona kama Mungu hakupendi, lakini kumbe lile jambo anakupitishia ni wewe ameona anaweza kukuaminia hilo jaribu, na utatokea ukiwa mshindi, na utatoka pale ukiwa na ushuhuda, na utakuwa kama nyoka wa shaba. Wengine watakuangalia watasema kama huyu alipitia hapa na Mungu akamshindania, hata mimi nitasimama na nitaona ushindi. Usione ukipitia mambo mazito kila wakati ni kuachiliwa na Mungu. Hapana, God has found you faithful. Kama vile alimpata Ayubu na akajua Ayubu, nikimwaminia haya majaribu hata niaibisha. Na hakika Ayubu hakumwaibisha Mungu, na baadaye alikapata urejesho mkubwa. Praise the name of the living God. Receive the grace to guard your heart. Tunaishi ulimwengu ulio na mambo mengi na changamoto nyingi. Tunaishi ulimwengu ulio na watu waovu, watu wengi hawatakutakia mazuri, lakini usikubali moyo wako uingiwe na chuki. Usikubali moyo wako uingiwe na uchungu. Hata ukisikia mtu alisema jambo fulani, guard your heart. Praise the name of the living God. Usikubali uchungu uingie ndani ya moyo wako. Guard your heart. Kuna watu wameshindwa kulinda mioyo yao. Ha? Na Mungu akikuangalia, nikiwa na vitu vya dhamana, Praise the name of the living God. Lazima niangalie vitu vyangu vya dhamana, nitaziweka mahali safe. Naye Mungu ndio aweze kuleta mambo ya dhamana katika maisha yako. Lazima ajue your heart is safe. Lazima ajue the heart of Apostle Kimani is safe. Amejua, ameguard, ameweka strong protection katika moyo wake, na ye mwenyewe ako aware. Huwezi weka vitu vyako vya dhamana nyumba haina kufuli, haifungagwi, na halafu unasema wacha niweke vitu vyangu vya dhamana, zitaibiwa mchana. So kuna watu mioyo yao Mungu akiangalia kuleta mali yake ni kuhatarisha, itaporwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. So Mungu akitaka kukuinua na akuaminie neema yake na akuaminie utajiri wake wa neema, anaangalia wewe moyo wako unakaa namna gani. Ni mahali the Bible says, and this treasure is in jars of clay. Kuna utajiri Mungu anaweza kuja kuweka ndani ya maisha yako. Wakati mwingine tunataka karama kubwa na vipawa na upako na tutumiwe na njia kubwa, lakini Mungu akiangalia ni wapi na kuja kuweka vitu vya dhamana, huyu hata hajui kulinda moyo wake. Bwana asifiwe sana. Wakati nilikuwa naenda kuhubiri prisons, siku moja nililetewa mfungwa moja nimuombee, na nikauliza shida yake ni gani. Nikaambiwa huyu amekuwa mhubiri wetu hapa prison, lakini wakati alikuwa anahubiri, siku moja akiwa kwa hizo room za wafungwa akihubiri, kukawa na mfungwa moja akamrushia maneno machungu machafu, na yeye alikuwa wakati huo ndio anasoma Biblia ama anaambia watu wafungue Biblia asome. Wakati alirushiwa hiyo maneno akasikia vibaya sana, akasema ngoja tu kidogo niweke hii Biblia nikuje tuonane na wewe. Wakati aliweka Biblia chini akienda kuonana na yule mtu alimrushia maneno, katikati hapo kichwa ikaruka. Bwana asifiwe sana. Kichwa yake ikaruka kwa sababu aliingiwa na ile hamaki, ule uchungu, lakini hakufikia ule mtu. By the time alimfikia hata hakuwa anajua anaenda wapi, because it was an attack. Ni moyo wake ulikuwa unatafutwa. Ha? Hakujua kwamba naweza kurushiwa maneno makali. Na bado nikuambie, Mungu akubariki. Yesu anakupenda. Praise the name of the living God. That is what strong people do. Strong people, they don't react with anger. Praise the name of the living God. If you want to know you are a strong person, even in marriage, ni wakati unafanyiwa jambo, lakini haurushi masufuria na kila kitu, na katakata TV. Praise the name of the living God. A strong person ni yule mtu jambo likifanyika anaweza kuwithhold. Ha? When I got into marriage, ni kama sikuwa very strong. So nilikuwa najua kitu ikitokea unagonga hapo hapo. Hata saa zingine unagonga na wageni wako. Praise the name of the living God. But when I continued in marriage and I grew stronger, jambo linaweza kufanyika na nikae bila kuongea. Baadaye nitasema, na unajua last week, na unajua juzi. Ha? Wakati tulipata watoto, nilikuwa najua kureact mara moja mtoto akifanya kitu mbaya. Lakini kuna wakati ilikuwa ninafika, mtoto anafanya kitu mbaya, anakuja, unamkubalia akuje alale, akule. Mpaka my wife ananiambia, kautana amenyang'ania neo kile, kwani haukujua? Because anaona vile ulikuwaga zamani na vile uko sasa ni kama hauna ripoti, haureact. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nikafika mahali nikaona hii kureact haisaidii. Nikawa strong. Wacha akule, wacha akunywe, wacha alale. Wakati nimetulia na niko na amani, nitamuita na tutaongea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu nilifika mahali pia nikasema sitaki mtu achafue moyo wangu.
I want to guard my heart. Bwana apewe sifa, iwe ni juu ya watoto wangu. Na wakati nikubalia hivyo, nimeona Mungu akiwabadilisha, Mungu amewasaidia. Praise the name of the living God. Kumbe hata ile kureact na kukasirika na kutaka kukula mtoto haikuwa inasaidia. Unasikia kama unaweza kummeza akiwa huru. Ha? Haikusaidia. Bwana asifiwe sana. Unafika mahali kitu cha kwanza unasema sita react, nitaombea moyo wangu. So unaombea moyo wako kwanza, unakuwa na amani, unakuwa na utulivu, baadaye unamuita. Saa hiyo you are also going to bring sense. Because hata yeye akiwa amefanya vitu zake ako tayari vita. So ukimpiga, you have already done the expected. Praise the name of the living God. Umefanya, hata yeye alikuwa anatarajia tu hivyo. So mmemalizana. Lakini usipomuuliza hata yeye atajirudia. By the time unaongea, anajua kwamba unamuongelesha from a place of bringing sense and a place of concern and a place of love. Praise the name of the living God as a parent. Praise the name of the living God. Wazazi, si Mungu awapatie neema ya kulinda mioyo yenu. Wale ambao zaidi unapitia mahali hapo pa kureact na watoto, si Mungu akupatie neema. Si utakuja kuvunja mtoto mguu na ni wewe utampeleka tu hospitali na ulipe bill. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ombea moyo wako, mwambie Bwana, because mambo yale yanatoka katika moyo wako, hata kama ni mtoto amefanya hilo jambo liko. Ha? Tunasemanga ukijaza glass maji alafu uitingize, kwa nini imemwaga maji? Sio tu kwa sababu imetingizwa, ni kwa sababu iko na maji. So ukiona kile huwa kinatoka ndani yako, sio tu kwa sababu umetingizwa ama kumekuja jambo, hiyo kitu inakuanga ndani yako. Ni Mungu tu amekupitishia ndio akuonyeshe ni nini unabeba. Na Mungu huwa anataka atusafishe. Wakati Biblia inasema you be like a refiner's fire or like a rounder's soap. Unajua nguo ikiwa safi, unaiweka kwa maji, inatoka maji ile inabaki kuwa safi. Nguo chafu ukiweka ndani ya maji safi, maji inakuwa machafu. Dhahabu safi ikichemushwa, hata ikichemuka hakuna uchafu unatoka. Na wewe unafaa ufike mahali hata ukipitia hali gani, hakuna ubaya unatoka. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliongozwa kama mwanakondoo aendaye kuchinjwa. The Bible says he did not retaliate. Wakati walimtusi, wakati walimpiga, hakuna ubaya ungetoka ndani yake, kwa sababu ndani yake hakukuwa na ubaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiona umefinywa alafu kunatoka, unajua hata dimu ukitaka itoe ile juice ni kufinya, unafinya. Ha? Orange ukitaka itoe ile orange juice inafinywa. Na wewe ukifinywa unatoa kile kiko ndani yako. Ukiona umetoa kitu tamu, umefinywa na unaambia mtu Mungu akubariki, ninajua Yesu bado anakupenda, ni kumaanisha ndani yako hakuna ubaya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini ukiona umeanza kuambia mtu ni wewe umenijaribu, utaniona in my true colors. Ha? Kwa hivyo ni kumaanisha unakuwa na rangi zingine ambazo hatujui. Sasa hizo rangi zinaanza kutokea blue na yellow na red na green. Praise the name of the living God. Unakuta mtu anakaa rangi ambazo ukimwangalia unashindwa kama ni mtu ambaye unamjua. May you receive the grace to guard your heart in the mighty name of Jesus. It doesn't matter what comes on your way. Wakati mwingine ni mambo mazuri yatakuja. Kubali yasilete kiburi ndani yako. Kubali yasikuingize katika usingizi wa kiroho, yakaondoa ile shauku ya Mungu ndani yako. In the mighty name of Jesus. Wapendwa, Mungu anaangalia mioyo yetu na ako na haja na kuona ya kwamba our hearts are secure. Tunataka Roho Mtakatifu arudi katika maisha yetu, arudi katika nyumba yake. Nyumba yake ni roho zetu. Lazima nyumba iwe safi ndio Roho Mtakatifu aweze kurudi.
Hatarudi nyumba ambayo iko na uchungu, hatarudi nyumba ambayo iko na uchafu. Ni vizuri kwanza nyumba yako ikaondolewe uchafu. Anataka kuleta vitu vya dhamana, anataka kuona kama wewe akikubariki, wewe ni mtu unaweza ingia kwa usherati, wewe ni mtu unaweza ingia kwa mambo mabaya, ili usiaibishe jina lake. Wewe ni mtu unajua kulinda moyo wako, ama baadaye atakuinua na baadaye utaliaibisha jina lake. Lazima kwanza aone ya kwamba your heart is a secure place. Praise the name of the living God. Because Mungu ameshawahi kubariki watu wengi, na baada ya kuwabariki wakabadilika. Ninakutangazia wewe hautabadilika katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea neema hiyo ambayo imenifikisha hapa, na hiyo ndiyo neema ambayo itanifikisha mbinguni, kuendelea kulinda moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Pokea hiyo neema ya kujua jinsi ya kulinda moyo wako. Ukitafutwa na uovu, ukitafutwa na kiburi, ukitafutwa na maroho ya wivu. Kuna wakati mmoja Roho wa Mungu alinizungumzia akaniambia, ombea moyo wako wivu. Be genuine, be sincere, that God may create in you a clean heart. Kama kuna wivu ndani yako, wacha kukataa. We are not perfect. We are work in progress. Na ukiona ile kinyongo kinainuka, ukiona watu wengine wanabarikiwa, ombea moyo wako, kwa sababu utakuwa na shida ya Mungu kukubariki akiona shida iliyo ndani ya moyo wako. Praise the name of the living God. Mwambie Bwana, hata kama kwetu hakuna watu walioenda mpaka university, hakuna watu wako na masters na doctorate, mwambie Bwana, I will not have a foolish heart, because Christ has been made our wisdom. Praise the name of the living God. By God. Yesu amefanyika hekima yetu. Wapendwa, mimi si operate na hekima ya masomo niliyosoma, na operate na hekima ya Mungu, kwa sababu nimeombea moyo wangu, nikamwambia Mungu, ondoa ujinga. Praise the name of the living God, katika moyo wangu. Na Mungu anaweza kupatia a wise heart. You make the right decision. A discerning heart. Unapambanua ni nini unapaswa kufanya. Praise the name of the living God. Unafaa tu kuwa genuine. Biblia inasema nani ambaye hana hekima aombe Mungu ambaye anapatiana bila kubagua. Some of us will not have the privilege of getting a very good education, but there is a God in heaven who can change your heart and give you a discerning heart, a wise heart. Praise the name of the living God. Yaani unafanya mambo mpaka watu wanauliza ulisomea shule gani? Kuna wakati mmoja nilihubiri kule US. Mhubiri mmoja akaniuliza, naweza taka kwenda ile Bible school ulienda? Sasa nikashindwa nitamwambia nilienda gani? Na ile nilienda hata sikumaliza. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini nikajua ni neema ya Mungu kwa sababu nimemwachilia moyo wangu aweze kunipatia hekima yake. God can give you a wise heart. Aondoe giza. Da? Unajua wengine tumetoka jamii ambazo zilijulikana na ujinga na ukumbavu. Praise the name of the living God. Kuna maroho inaletanga giza na ujinga katika jamii, katika mioyo ya watu, ndio mkae kama mmefungwa, ndio hamuwezi kuinuka. Lakini Yesu akiingia ndani yako, anafanyika hekima ya Mungu kwako, na anaondoa hiyo ujinga wote, anaondoa hiyo giza yote. Unaanza kutembelea hekima ya Mungu ambayo ni zaidi ya hekima ya wanadamu. Praise the name of the living God. Receive the grace to guard your heart and also to pray for the deliverance of your heart. Ya kwamba kama kuna mambo yameingia, kama kuna uchungu uliingia, mimi niliombea moyo wangu sana nilipookoka, kumwambia Bwana, ondoa uchungu ambao niliipitia. Ombea hali ya kuvunjika moyo, kwa sababu niliona mambo mengi ya kunivunja moyo nikiwa mtoto. Nikamwambia Bwana, ondoa hizi hali, ponya moyo wangu. Jua jinsi ya kulilia moyo wako na kuuombea mbele za Bwana. Jua jinsi ya kumwambia Bwana, ondoa vifungo vya uovu ndani yangu.
Praise the name of the living God. That is what the Bible says in Isaiah 58 and verse 6. Saumu ambayo Bwana ameichagua ni ya kuvunja kila nira, ni ya kuvunja vifungo vya uovu. Haya ni mambo yaliyo ndani ya mioyo yetu. Is this not the kind of fasting I have chosen, to loose the chains of injustice and untie the cords of the yoke, to set the oppressed free and break every yoke? Mambo yale yako katika moyo wako ambayo hayajatokana na Mungu, unaweza kujiombea na Mungu akakubadilisha kabisa. Hata wewe ukajua ya kwamba ni Mungu amenibadilisha, ninafanya kazi na hekima ya mbinguni. Mungu amenipatia moyo safi. Mimi sibebi watu, mimi sina shida na wale wanaongea maneno yangu. Mimi nimekataa kuvunjika moyo. Nimeona mambo mengi ya kunidiscourage, mengine hata naweza kusema ni Mungu amekubalia afanyike, lakini ninasimama na kusema ya kwamba moyo wangu kataa kuingiwa na discouragement. Daudi alikuwa anaombea moyo wake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na alikuwa anasema usisahau mema yote ambayo Bwana amekutendea, because angeona moyo wake unainama kwa sababu ya mambo anayoyapitia, kwa sababu ya changamoto zinazomfuata. Praise the name of the living God. Lakini anaambia moyo wake, moyo wangu sifu Bwana na usisahau faida zote ambazo Bwana amekupatia. Ninakataa moyo wako kuinamishwa na adui. Ninakataa maroho ya discouragement. Tunaishi maisha ambayo watu wengi wameatakiwa na maroho ya depression. Hata tunapoongea juu ya revival, mioyo ya wengi imekuwa captured na mambo yanayoendelea. But I release your heart from the capture of the enemy in the mighty name of Jesus. And whatever has captured your heart, tunaishi kizazi ambacho kimejawa na uovu. Maroho ya homosexuality imeingia kanisani. Watu wako kanisani, wako katika ushoga, wako katika ulawiti, wako katika masturbation, wanampenda Mungu lakini walishindwa kulinda mioyo yao. Na kwa sababu walishindwa kulinda mioyo yao, mambo ya uovu ikaingia katika maisha yao, kwa sababu kuna maroho ya uovu yanayotafuta kizazi hiki. Na usipojua kulinda moyo wako, unaweza kusikianga tu mambo ya ushoga, unafikia ni kitu iko mbali sana na wewe. Masturbation, pornography, unafikia ni vitu haziwezi kufuata. But if you don't guard your heart, haya ni mambo yanaweza kuingia katika moyo wako pole pole, yanakutembelea na yanashika moyo wako, na unakuta maisha yako yameanza kubadilika. Praise the name of the living God. Ninaombea moyo wako katika jina la Yesu. Kama kuna pando ambalo limeingia na halijatokana na Baba, oh, likaweze kung'olewa. Father, I release a grace, my God, in this service to deliver our hearts from every arrow of the enemy, from every attack of the enemy, from every form of defilement, in the mighty name of Jesus. Lord, I release upon everyone under my voice the wisdom and the grace to guard their heart in the mighty name of Jesus. The wisdom, my Father, to keep a strong guard in their heart. Wengi wanatafutwa Bwana, wengi wanatembelewa na wageni wa kila aina kama Daudi, lakini siku ya leo we reject all the visitors from the kingdom of darkness in the mighty name of Jesus. Wanaotafuta mioyo yetu na tunasema haitapatikana in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh my God, ukituinua na kutubariki, kiburi hakitatupata katika jina la Yesu. Tukipitia mambo mazito hatutavunjika moyo, watu wakiongea hatutaingiwa na uchungu in the mighty name of Jesus. Just pray for your heart now and tell God, Rekamaganda, oh, pray for your heart. It is a seat of life. Oh my God, that is where you draw your strength from, in the mighty name of Jesus. That is where the wellspring of life is. Oh my God, let there be an anointing, Lord, upon our hearts today. An anointing to deliver our hearts, to change our hearts. Ondoa ugumu wa mioyo. Remove the heart of stone. Give us a heart of flesh. Give us a broken heart and a contrite spirit, O God.
Reka maganda bashanda, the ability to repent and to come back to you, Lord. Oh my Father, give us that ability that we can repent. Kama kuna uchungu, kuna watu wako na uchungu, kuna watu walikutake advantage of you, wakakutumia vibaya. Achilia huo uchungu, achilia huo uchungu. Kubeba uchungu ni kama kunywa sumu na unatarajia mtu mwingine atakufa. Wewe umekunywa sumu, wewe ndiye utakufa. Wewe unayebeba uchungu utaharibu afya yako, utanajisi maisha yako, na hali yako itaendelea kuwa baya. Oh, don't add insult to injury. Haitakusaidia. Release all the bitterness. Release all the pain and forgiveness. Oh my God. Oh my God. I will guard my heart. I will guard my heart above all else. Above all else. I receive the grace and the wisdom to guard my heart. To guard my heart. Oh my God. Keep a strong watch over your heart. Rebahanda rabashandaba. Rekabaganda rabahandaba. Sasa ninaomba mioyo yote iliyokuwa imeshikwa na adui iachiliwe. The hearts that were captured by the enemy, I command a release, a release, a release, a release, a release. I release your heart now to the Holy Spirit. Let the Holy Spirit start working in your heart now. I release your heart. Mioyo iliyoshikwa na uovu, mioyo ambayo ilishikwa na mambo mazito uliyopitia, hiyo mioyo, Yesu alisema nimekuja kuwaganga waliovunjika mioyo, watu waliopitia mambo mazito. I release your heart to the master of your heart, to your Savior. What a mighty God we serve. Oh Jesus. Can you allow God to heal your heart today? Can you allow God to set your heart free from every form of bondage? Kuna mambo unafanya na hayamfurahishi Mungu. Can you allow God to set your heart free from every form of bondage? Wengine unakunywa pombe, lakini bado unampenda Mungu. Unavuta sigara, uko kwa mambo ya usherati na uzinzi na masturbation. Nini hiyo imeshika moyo wako? Pornography. Nini hiyo imeshika moyo wako? Can you allow God to set your heart free from every bondage? The enemy wants to destroy your life. That is why you must guard your heart. Guard your heart. I'm going to make a prayer for you. If you open your life to Him, He is going to come and set you free. Hisia zako zimeshikwa na tamaa mingi za mwili. Naomba hisia zako ziwachiliwe. In the mighty name of Jesus. May God cleanse your emotions, your emotional life, that you're not going to be carried away by the spirits of lust. In the mighty name of Jesus. Oh God, Shilabaganda, forces of greed, let them be broken in the mighty name of Jesus. Reba handa, inua mikono yako. Baba, nimeleta ujumbe huu kwa upendo, kwa sababu ulinifundisha kulinda moyo wangu, kulinda moyo wangu wakati wa mambo mazito, wakati wa shida, wakati watu wanaponiongea, kulinda moyo wangu Bwana wakati umenibariki, nisiingiwe na kiburi, kulinda moyo wangu wakati natafutwa na maroho ya uovu yananitafuta yaingie ndani yangu, yabadilishe tabia yangu. Umenifundisha kulinda moyo wangu. Baba, siku ya leo naachilia hiyo hekima na hiyo neema Bwana, ya kwamba Mfalme Mungu wa rehema, wale wote wamenisikiza wapokee neema ya kulinda mioyo yao, wapokee hiyo hekima ya kulinda mioyo yao, Na siku ya leo ninaomba chochote kilipata nafasi ndani ya mioyo yao, Mfalme Mungu wa rehema, kila pando ambalo sio wewe ulipanda, siku ya leo ninaamuru mapando yote ya adui yang'olewe, yaondolewe, yaondolewe sasa. Oh my God, oh my God, I break every bondage in the mighty name of Jesus. Kila mioyo iliyofungwa na vifungo vya adui ninaiachilia. Kuna vile unaweza weka moyo wako, Mungu akaleta hekima, neema, karama na upako. May you set your heart for the blessings of God from this day. Father, I pray that this message is going to be a blessing to many people in the mighty name of Jesus. Many will recover their position. They will recover their destiny. They will recover their heart, oh God, and be able to guard their heart above all else. We worship you for your word, and we give you glory and honor for all that you have done. In Jesus' name we pray. Can you celebrate the Lord? Can you tell him, thank you for setting my heart free? My heart is free. My heart is free, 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 free. Thank you. God bless you. We can take our seats. Ningependa kupatiana nafasi kwa wale ambao wangependa kumpa Yesu maisha yao. Uko hapo na unasema, sitaki moyo wa dhambi, sitaki kuendelea katika uovu, ningependa Mungu akaweze kuniweka huru. Ningependa nikupatie hii nafasi ya kumpa Yesu maisha yako. Inua mkono wako juu mahali ulipo. You are saying, I would like to give my life to Jesus in the name of Jesus. Just lift your hand wherever you are. You are saying, I want to give my life to Jesus. Thank you. Thank you. Unasema, nimeona moyo wangu umekamatwa na uovu na dhambi, nataka kutoka. Inua mkono wako in the name of Jesus. Simama, simama mahali ulipo. Let the ushers direct you to come in front here. Fungua moyo wako na umwambie Yesu, nisamehe na uingie ndani ya moyo wangu siku ya leo. Biblia inasema amini na ukiri na kinywa chako. Ningependa nikuombea ombi hili. Inua mikono yako, rudia ombi hili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa ambazo nimefanya, nihurumie, nisafishe na damu yako. Kuanzia siku ya leo nimekataa njia za uovu, nimekupa maisha yangu. Niokoe Yesu, niweke huru kuanzia siku ya leo. Asanti Yesu kwa kuniokoa. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu kila mahali. Wale wako in the overflows, Church Without Walls, you have given your life to Jesus. Just tell Jesus, thank you for your saving grace upon my life. Tell him, thank you for saving me in the mighty name of Jesus. Baba, nakushukuru kwa hawa wapendwa wote ambao wametokea kwa imani ili wakupokee uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninawaombea kuanzia siku ya leo ya kwamba nguvu za dhambi hazina uwezo juu ya maisha yao na mioyo yao inawekwa huru na vifungo vyote vya uovu. Mambo yale walifanya na ikawafanya watumwa, siku ya leo ninasema sio watumwa tena, wamefunguliwa kwa damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu. Mapando yote ya shetani yameng'olewa ndani ya maisha yao. I declare you are free, for whoever the Son set free is free indeed. May you begin your journey of walking with God as He continue to minister to your life and even as you continue to guard your heart. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Mungu awabariki.
Lord, how I need you. I came to be filled by you.